Ya Msando
William Ruto utatufufua.
na utuonyeshe pali Chebukati yuko.
Nakuambia, nakupatia warning William Ruto. Utatufufua nakuambia.
Afufue Msando.
Utaleta utaenda Amerika. Ulete Pastor Benny Hinn. Utatufufua, I'm telling you my friend.
Wakenya wakutaki na kijana yako huyo lawyer na huyo pilot.
Hii ujinga hii. Tumechoka. Sisi Wajaluo tumechoka. Tumechoka kukufa ovyo ovyo.
Kijana yako ni pilot, mwingine ni lawyer.
Eh?
Mshapanga in future time mkwe kuongozini, ng'oo, hamtapata.
William Ruto. William Ruto tusizoeane. Tusizoeane bana, sisi ni watetezi wa wananchi.
Ule kijana yake anaitwa nani?
Eric Omondi mtetezi.
Ha? Huyo kijana yake anaitwa kwa nani?
Na tena nimeona judge amekufa. Judge alipigwa risasi
Nani kwa law hapo kwa
na polisi na OCS. Kwa nini? Tuambiwe kwa nini? Nini inafanyika hii Kenya?
hizo ndio tabia zake zimeanza kujulikana.
Martha Koome. Martha Koome lazima tuambie ni nini inafanyika judiciary. Kwa sababu huyo OCS na akili yake timamu angefanya kitu kama hiyo. Lazima kuna jambo. Lazima kuna jambo.
We Martha Koome kwanza, hiyo umeng'evya wewe.
OCS amementa polisi wengi sana pale kwa station. OCS amediscipline polisi wengi.
Anapiga mpaka watu
Alafu OCS akuja na bunduki kwa kotini.
na mtu anaapa ati na hapa ya kwamba
Aanze kufyatua mpaka magistrate anapigwa marisasi.
inafaa hivyo, inafaa hivyo.
Magistrate amekufa.
Sasa hapa hapa kwa ground ukikuja utachapwa
Na Martha Koome uliponea wewe. Martha Koome uliponea.
chulu,
Ulituambia sisi ni kesi yetu ni otea. Na tulikusamehea.
ndio kwa maana hata una matako,
Martha Koome uliponea. Koome, you are very lucky.
hata una maips
Utakujiwa,
wakuje.
Hiyo kesi lazima kuna jambo. Huyo magistrate lazima alikula hongo.
Unadhulumu wa Kenya na hiyo maneno yako kubwa kubwa.
Huyo magistrate lazima alikula hongo.
utakujiwa.
Na baada ya kukula hongo hakushiba. Akataka hongo ingine. Ndiye akaendelea kufrustrate huyo accused, huyo mama accused na ako mgonjwa. Mbona anafungia mama mwenye kona kansa? Mama kwa oxygen. Anawekwa remand. Kwa nini anawekwa remand? Ndio ikapatia bwana yake hasira.
Hii Kenya yetu hatuna uhuru ya kutosha.
Kwa hivyo Martha Koome nakupatia order. I am ordering you.
Tulivote kuongea uhuru
I am ordering you, Martha Koome.
na kwenda huko na meno zake hizo zimeng'evya.
I want you to constitute a three bench judge, a three judge bench. I'm ordering you, Martha Koome, to constitute a three judge bench.
You are illiterate.
Investigate hiyo kesi.
You are pathetic.
Hiyo kesi lazima ichunguzwe.
Koome, you are pathetic.
Tujue what are the merits and the demerits of that matter.
Unatomboa kwa ndani.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini huyo polisi alikasirika?
Na unacheka tu.
Akaamua kufyatua magistrate marisasi. Sasa magistrate amekufa. Very bad.
Mimi hata nikilala kando ya Martha Koome siwezi hata simamisha mboro.
Very bad. Alafu pia leo nataka kuongelesha Wakikuyu.
Amedhulumu wa Kenya. Amedhulumu wa Kenya. Sasa wewe Martha Koome utajua hujui hata una hips.
Nataka kuongelesha Wakikuyu. Wakikuyu, kwa nini mnapiga kura vibaya?
Na waliambiwa.
Kila wakati mnapiga kura vibaya. Mnaenda kwa ballot box, mnatoboa macho ya Raila. Mnatoboa macho ya Raila kwa ballot box. Mna behave kama watoto wa nursery.
Hapana bwana, Wakikuyu bwana, sio tunasali bwana.
Mnaandika madhogodhanio kwa ballot box. Ndio tunapatia viongozi wabaya.
Walisema ati baba hawezi, ati baba hajatahirishwa.
Angalia wale viongozi ambao wanapitisha finance bill. Wote ni Wakikuyu. Sabina Chege ni Mkikuyu.
Na
Kimani Ichung'wah,
Kimani Ichung'wah ni Mkikuyu. Ndindi Nyoro
Ndindi Nyoro.
Ni Mkikuyu.
Kikuyu. Huyo MP wa Molo huyo.
Oh!
Huyo mkonda hata sijui pesa anapelekanga wapi.
MP wa Molo mali
Na tumewajua.
Ni Mkikuyu.
nimetoka.
Mwingine anirudia ati baba mbona amenyamaza?
Sabina Chege ni Mkikuyu.
Anataka baba aseme nini? So wewe uende upige baba simu. Ama itishe maandamano.
Esther Passaris ni Mkikuyu.
Nitakwambia Kimani Kuria hivi wa Molo.
Ndio huyo amenyamaza. Nani
Sisi kama wakazi wa Molo, mahali mimi mwenyewe nimetoka, mahali mimi nimelelewa, mahali mimi nimezaliwa, mahali mimi nimelelewa mamangu, ya kwamba Molo hatuna makazi, Molo hatuna kitu ambacho tunaweza kula, lakini wewe Kimani Kuria unakuja hapa Nairobi kupandisha uchumi. Wacha nikwambie hivi, wacha ile siku ulikuja mazishi kuwa mlevi ukakosa kuona geti ukapitia kwenye fence. Wacha nikwambie saizi kama vijana wa Molo 2027, 2027, 2027.
hatajua jui.
Asante.
Sawa. Mumesikia ujumbe.
Jamaliza.
Sasa wacha nimalizie nikiongelesha Waria.
Ya Sakaja. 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 Ngai Sakaja.
Waria naongelesha. Waria, sisi pia tunataka haki zetu. Waria wanakula wasichana wetu na hawataki sisi tukule wasichana wao. Ngoja wewe.
Na umeguza kitu nataka.
Ngoja, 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 ngoja.
Osman, huyu wa Greenspan, wacha nimalizie, wacha
Hiyo ita
Ngoja.
nimchambue.
mosho, mosho ya kula au.
We Osman wa Greenspan, wewe kumbafu, wewe ni kenda ambalo limekonda. Nilikupata na dadangu usiku, nikakwambia mwachane na yeye, ukampatia mihela ndo sikuache.
Wa manane ama.
Nakwambia hivi Osman, wewe sio kitu, utarudi kwenyu Somalia, mwasha wasichana wetu wa Kenya waishi bwana.
Sawa, sawa, sawa. Sawa.
Wasomalia pia lazima tuwape priority.
Wasomali Waria, nyinyi munatafuna wasichana wetu.
Manake pia ni masoja wetu, ni masoja wetu pia wanatulinda
Mnatafuna wasichana wetu kama mogoka.
Aju wako na hela.
sehemu zingine.
Na nyinyi hamtaki tuonje wasichana wenyu. Kwanza mnaambia wasichana wenyu wafunike materials.
Ni wewe ndio uendangi kuwa convince.
Wasichana wenyu
Wa convince mzuri.
wanafunika shape, wanafunika sura. Munafunika nini chakula ya macho?
Anakupea, mimi nishapewa.
Munafunika chakula ya macho.
Shapewa.
Wanafunika tako na dera.
Kwani na si uende huko, enda huko Garamari huko.
Kwa nini wanafunika tako na buibui? Waria tunawaambia
Lakini wengi ni warevi.
na tunawakataza. Wasichana wenyu waache kuvaa buibui.
Kwa nini?
Wasichana wenyu wavae kama lazima wavae kitu refu.
Kwa nini? Kwa nini?
Kama lazima wavae kitu refu, wavae nini?
Leo usiku wa manane asema waanze kuvaa buibui kwa nini?
Wavae dera.
Ha? Wewe kama hujui kwa convince, hiyo ni shauri yako.
Angalau dera mtu anaona.
Wanapeanaga.
Wanafunika uso.
Unaingia nako corridor hapo.
Wanafunika urembo.
Wajua ni mrembo ama ni sura mbaya.
Na nyinyi wasichana wetu wanatembea na miniskirt. Mnavunja shingo wakipita mnageuka.
Wasichana wetu ni warafi.
Waria tusizoeane bana.
Wacha kutusi waria hapa.
Lazima tuheshimiane.
Wacha kutusi waria.
Hata sisi wa Kenya tuko na haki.
Na wa Sudan? Na wa Sudan.
Na mnatuita nywele ngumu.
Basi.
Kwa nini Waria mnatuita sisi wa Kenya nywele ngumu?
Wacha kutusi waria hapa. Na nimekuambia.
Muache kutuita.